Habari mwanafamilia ya Kuku Chap Chap. Karibu kwenye somo letu lingine la fahamu vipimo vya banda kulingana na aina ya kuku unayotaka kufuga. 1. Banda la kuku wa mayai, layers na chotara. Kwa muda wa majuma 4 ya mwanzo, eneo la mita mraba 1 au eneo la hatua 1 litatosheleza vifaranga 16. Banda lenye eneo la mita mraba 16 linaweza kulea vifaranga 320 hadi majuma 4. Baada ya majuma 4 ya umri, nafasi iongezwe. Hii itategemea na aina ya kuku na njia itakayotumika katika ufugaji. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chap Chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Olivia Pascal hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja ni vipi unaweza kugundua vipimo vya banda kulingana na aina ya kuku unayotaka kufuga. Kanuni za uleaji. Mita 1 ya mraba inachukua kuku 6 pia wa mayai, ila kwa kuku chotara kama Sasso na Kroiler ni kuku 5 mpaka 6. Kwa hiyo basi ukichukua urefu wa mita 13 mara upana wa mita za mraba 7 unapata square mita 91. Kwa hiyo square mita 91 mara 6 ambayo ni idadi ya kuku kwa mita 1 ya mraba unapata kuku 546 wanaotakiwa kuwepo bandani. Hapo nimekadiria kwa mita 1 ya mraba itachukua kuku 6. Hili banda linatakiwa kuwa na sehemu ya kutagia, yani nest box, ambapo chumba kimoja cha kutagia kinatakiwa kutumiwa na kuku 4 hadi 5. Hivyo angalia idadi ya kuku na ufanye huo uwiano. Banda linatakiwa liwe na sehemu ya kichanja au bench kwa ajili ya kupumzikia na kufanyia mazoezi. 2. Banda la kuku wa nyama, broilers. Kanuni za uleaji. Je, ninahitaji ukubwa gani kufuga kuku 1000? Kwa mita 1 square ni sawa na kuku 10. Utachukua x sawa na kuku 1000. Kisha chukua kuku 10 ambao watakaa katika mita 1 square mara kuku 1000. Utagawanya kwa 10. Itakuwa ni square mita 100. Kwamba mita 1 ya mraba kwa broiler inaweza kuchukua kuku 10 hadi 12. Kwa hiyo hesabu ya kawaida ya mita 1 ya mraba, chukua kuku 10. Na wewe una kuku 1000. Unachukua 1000 gawanya kwa 10, unapata mita za mraba 100. Kwa hiyo unaweza kuamua kujenga banda lenye urefu wa mita 14 na mapana ya mita 7. Inaweza kutosha kabisa kwa kuku 1000, ila usigawe vyumba, utapunguza nafasi. Na kazi yetu, bila kusahau, tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana, kwa kuku wa kienyeji ama kuku asilia, kuku wa mayai yani layers, pamoja na kuku chotara yani broilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Je, wajua unaweza ukafuga kuku kwa muda wote bila kubadilisha maranda? Jibu ni ndio. Nini ufanye? Hakikisha madirisha na banda yako ni kubwa pande zote, au nusu kuta au nusu wavu, kuruhusu mzunguko mkubwa wa hewa. Hakikisha maranda yako yana ujazo wa sentimita 5 kwenda chini, hasa pumba za mpunga huwa hazilowani haraka. Hakikisha vinywesheo vya maji kwa kuku vimekaa juu kidogo kulingana na ukubwa wa kuku, ili yasimwagike mwagike maji. Maranda yatifuliwe angalau mara 2 kwa wiki kuruhusu unyevunyevu kukauka. Angalizo: kama hutaweza kufanya nilivyoelekeza, my friend, ni vyema kubadilisha maranda kama ilivyozoeleka ili ugonjwa wa coccidiosis usitokee katika banda lako na magonjwa mengine ya milipuko. Kumbuka, ujenzi wa mabanda unasisitizwa katika kuboresha ufugaji wa kuku wa aina zote ili kuongeza uzalishaji na kupunguza vifo vya vifaranga kwa majanga mbalimbali kama vicheche, panya, popo, paka, mbwa na wizi wa kuku wanaozurura holela. Vilevile inatarajiwa kwamba kuku wanaozaliwa kwenye banda na kuwekewa chakula mchanganyiko wanaongeza uzalishaji kwa kiasi kikubwa. Bila kusahau, uelekeo wa banda lolote la mifugo ni mashariki kwenda magharibi. Maana yake, ukuta mdogo wa upana uwe ni magharibi na mashariki, lakini ukuta mrefu ambao utakuwa na wavu uwe upande wa kusini na kaskazini.
Ili kuepuka jua kuingia moja kwa moja kwenye banda linapotoka na kuzama. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine, kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu akubariki.